Kuna huyu mwingine anasema patanisho, naitwa Nehemiah Kiplimo, ana miaka 25 kutoka Nandi Hills. Naomba mnipatanishe na fiance wangu anaitwa Sharon Chepkosgei, ana 22 years. Hey, hii ya 22 25 hii sasa ni balaa. Tumekuwa kwa uhusiano for 2 years na tulikosana naye mwaka wa Juni 2020 kwa shida kidogo tu ya mtandao, na namba yangu ni okay. Hawa ni
Please enter your password. Follow.
mafiansi hizi za fiansi naziogopa sana, patanisho za fiansi.
Thank you.
Bwana Kiplimo.
Hello.
Bwana Kiplimo, habari gani?
Sana.
Unaweza ongea kwa sauti tafadhali?
Okay.
Umesema unataka kupatanishwa na mpenzi wako Sharon, nini ilifanyika?
Tulikosana na Sharon juu nilipost picha yake FB na kumbe hakuwa anakubali nifanye hivyo juu mimi nilikuwa nampenda. Alikuwa anafaa nimwambie kwanza alafu nimpost.
Oh, kwa hivyo wewe ulikuwa na mapenzi ukapost picha yake kwa Facebook.
Sasa ha? Nilimpost juu nilikuwa nampenda, nilikuwa nimeamua huyu atakuwa mke wangu kwa maisha yangu. Yeah.
So baada ya kupost nini ikafanyika?
Alikasirika akakuja kuniambia mbona ulinipost? Nikamwambia sasa ulikuwa unataka nikuombe ruhusa.
Ehe.
Alikasirika akakuja kuniambia mbona ulinipost?
Ehe.
Nasema
Nakusikia, alafu ikakuwaje sasa?
nikamwambia sasa mimi nilikuwa nakupenda, ulikuwa unataka nikuulize nataka kuposti kwa kukuambia ama
Ehe.
hello?
Nakusikia. Kwa hivyo hiyo ndio mkakosana.
Sasa ikafikia hapo tukakosana na yeye. Kaniambia yeye enda fikiria kwanza, mimi nifikirie.
Ati akakwambia wewe enda kwanza.
Enda ufikirie kwanza penye ulifanya ukuje unipate baadaye.
Hii ilifanyika lini?
2020.
Na sasa tuko 2023 boss.
2023 saa hii.
Sasa wewe unafikiri Sharon anakungoja?
Huwa tunaongeanga naye lakini ananiambia bado nipee time. Sasa hii time nimempea, bado nimempea time kubwa sana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unataka kujua labda msimamo wake. Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Mara ya mwisho ni mwezi wa tano.
Mliongea mkasema nini?
Mwezi wa tano hii mwaka.
Mei.
Yeah.
Na mliongea mkamaliza vipi?
Tuliongea lakini alikuwa ananiambia nipaie credit alafu nikukall. Sasa nikamwambia kwani yangu si credit. Alikuwa anataka nimpaie credit yani iende kwa simu yake.
Alafu ndio akukall.
Yeah.
Na wewe umempigia simu bala muongea na kwambia wewe mbaye credit ndio akukupigia, yeye akukupigia ndio itakuwa na raha kuongea.
Yeah, anataka nipigie na yake lakini sasa yangu hataki.
Sasa hey, boss Kiplimo, uko na matumaini na huyu Sharon kweli?
Nataka nijaribu nimuulize juu mimi sijatoka, yani sijapata mrembo mwingine juu bado nampenda yeye. Na nikimpata tena siwezi kaa na mwingine bila yeye.
Kwa hivyo nataka kujua msimamo wake.
Nataka nijue yeye ameamuaje, kama ameamua tu atoke na mimi aniambie tu nijue juu mimi siyuko sawa kabisa.
Kwa hivyo tangu 2020 wewe hujapata mrembo mwingine.
Kuna wako lakini sina haja nao juu ule bado nampenda sana.
Yeye ndio ameshika roho yako.
Amenishikilia sana, nimemshikilia hata yeye pia.
Yaani unasikia bila Sharon wewe haupo.
Ai, najua, ai, acha tu.
Sharon Chepkosgei.
Yeah.
Huyo ndio anafanya roho yako inadunda. Haya, subiri hapo bwana Kiplimo.
Sawa.
Tuone kama tutaweza kumpata Sharon na usikate simu eh?
Sawa sawa.
Okay. Haya, Kiplimo is in love. Bwana Kiplimo uko kwa line eh?
Yes.
Acha tukutafutie Sharon tusikie mambo itakuwa vipi eh?
Please enter your. Thank you.
Sharon. Hello.
Eh.
Sharon, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vizuri?
Eh.
Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama umeshasikia kitengo cha patanisho.
Eh.
Kuna huu bwana anajulikana kama Kiplimo, Nehemia Kiplimo, anasema kwamba anakupenda na anasema kwamba mlikosana, hukufurahia vile alipost mambo yako kwa Facebook, lakini yeye anasema bado anakupenda na anakuhitaji.
Mm. Mm.
Yes, hata yuko kwa line. Bwana Kiplimo, ongea na Sharon.
Yes. Hello, Sharo.
Eh.
Mambo?
Poa.
Yamune Sharo kangeti.
Eh?
Sasa
Eh.
nimetumanisha maneno yako kwa patanisho.
Eh.
Juu mi bado nakupenda na nilikwambia nataka turudiane naye. Hiyo mambo mengi yenye nilikufanyia ama yenye hukuwa mapenda,
Mhm. Eh.
nataka tu iishe, turudiane wewe kuja nyumbani.
Eh.
Mi sina demu mwingine mwenye naweza mleta hapa
Eh.
ila tu wewe. Mi bado nakupenda sana.
Eh.
Na sasa nimetumanisha hii ujumbe iende kwa Radio Jambo ndio usikie, kila mtu anakusikia kwa hii nini hii Kenya.
Eh. Eh.
So ka nilifanya makosa kukuposti FB nini na nini na hiyo maneno nilikwambia,
Eh.
wacha tuishe, turudiane, tuendelee tu na maisha yetu kama vile tulikuanga.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Sharon,
So
Ah.
sasa bwana Kiplimo anasema kwamba umekuwa ukimwambia ngojea ngojee, na alikuwa anataka kujua decision yako. Ni sawa, mnarudiana?
Taongea naye.
Mtaongea eh?
Haya.
Lakini kwa nini ulikasirika wakati aliweka picha yako kwa Facebook, Bi Sharon?
Ni hakuniambia.
Lakini si anakupenda. Hata mimi kama ni mpenzi wangu nampenda na najua yeye ndio my boyfriend ama girlfriend, kumpost hakuna shida.
Ah.
Kama wewe ndio the only lady kwa maisha yake, shida iko hapo, iko wapi?
Ah.
Kwa nini ulikasirika?
Hakuna.
Hakuna. Lakini sasa tuseme kwamba kuna matumaini mnaweza rudiana, sio?
Mm. Mm.
Oh, kwa hivyo manake yeye amekuwa ana wasiwasi, umekuwa unamwambia asubiri, angojee, angojee, na anasema kwamba hii kitu ilifanyika 20 20 na sasa tuko 2023, Sharon.
Eh.
Kwa hivyo hujapata pia we mwanaume mwingine
Ah.
bado?
Ah.
Oh, okay. Kwa hivyo Bwana Kiplimo,
yes, Gidi.
wasemaje sasa?
Mi ni kungoja tu turudiane naye juu mi niko sawa. Aki
Uko sawa.
yeah.
Okay, kabla tumalize, labda umwambie maneno matamu ya mwisho.
Mhm.
Sharo, mi bado nakupenda na kujali kwa maisha yetu. Hata tukae naye kwa amani na kwa upendo. Nakupenda sana.
Mm.
Hivyo.
Haya.
Bwana Kiplimo bwana, hii kupenda yako unampenda kama nini? Usilete maneno mengi, mwambie vile unampenda, unampenda kama nini Bi Sharon?
Ai, Gidi. Napenda kama asali.
Kama asali.
Yeah.
Okay. We Bi Sharon. We Sharon asali. Sharon. Halo. Oh, Sharon bado amekata simu. Anyway, Bwana Kiplimo ameshakata simu, lakini unajua amesema labda mtaongea tena baadaye, sio?
Acha okay, sasa nitiki.
Okay, na nakutakia kila la heri. Vile nimemsikia ni bado very young. Okay?
Aha.
Na unajua wanadada ambao ni wachanga huwa na mambo mengi, lakini nakutakia kila la heri. I believe that mtarejeleana, lakini kwa sasa sidhani kama ulifanya makosa mimi kumpost kwa Facebook.
Unajua warembo wakalia watakangi hivyo.
Oh, wakaleo watakangi kupostiwa kwa Facebook.
Yeah.
Na wewe ukafanya hiyo makosa.
Sawa.
Haya, sawa sawa, nakutakia kila la heri eh?
Pia nanyi nimeshukuru sana. Umsalimie bosi yako.
Haya, asante sana.
Haya, poa.